Hello guys, welcome back to Van TV Media. Manze, sahii tuko maeneo fulani hapa na tumpatana hapa na Stephen Odhiambo. Najua wengine wenyu mnamjua na kuna baadhi labda hamwezi kumfahamu vizuri, but yeye mwenyewe atajielezea Stephen Odhiambo ni nani na huwa anafanya shughuli gani. Jambo.
Niko salama, nashukuru Mungu. Amen.
Uelezee labda wanaotutazama majina zako kwa uhakikisho wewe mwenyewe.
Kwa majina ni Steve Odhiambo, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na Steve Odhiambo nafikiri wengi washaniona, nimekuwa mtendakazi pale kwa kanisa la Pastor Ezekiel New Life, na pia kwa wale ambao wamesikia ushuhuda maisha yangu, I was a former gang leader and now reformed, na leo hii tunamtumikia Mwenyezi Mungu jinsi alivyokuwa maisha yetu hapo nyuma. Naam.
Labda unaweza tuelezea tu labda historia yako fupi before uweze kufika pale kwa Pastor Ezekiel.
Labda nikielezea tu, nikishuhudia kidogo tu kwa ufupi kuhusu historia ya maisha yangu. Kwanza mimi ni kijana mkubwa ama firstborn nyumbani kwa familia ya vijana watano. Mama ni Mtanzania, baba ni Mjaluo kutoka sehemu za Migori pale. Na nikiwa pale tuseme mahali ambapo nimezaliwa Migori, tukahamia hapo sasa tukarudi town sasa kutafuta sasa kama wazazi kututafutia na kutusomesha kwa kujiendeleza kimaisha. So tukaja tukakita kambi Mombasa, na ndio sehemu ambayo nimelelewa mpaka tumekuwa watu wazima leo hii. So maisha hapo nyuma hayakuwa mazuri tukiishi na wazazi, na tuseme mimi physically nikizungumzia kuhusu maisha ambayo yale mazingira the environment ambayo tulikuwa tunaishi pale Mombasa Magongo, that is Changamwe. Hayakuwa mazingira mazuri, na Changamwe Magongo ni sehemu ambayo sana sasa tuseme tukiangalia sana kuhusu hali sana sana vijana Mombasa wameingilia sana katika masuala ya uhalifu na pia mihadarati. So mimi nikiwa nimelelewa kwenye hiyo hali ya maisha na pia kushikana na vijana kama wale na ile hali ngumu ya pale kimaisha, ilifika mahali life ikani push to the wall, ikafikia mahali nimeanza kuingiwa na roho ya kuibia watu mtaani, kwa sababu pia kulikuwa na vijana ambao nilikuwa niko nao muda huo ambao nilikuwa nashikana nao, unaona. So katika ile hali wazazi wakaona hawawezi kuendelea kunilea katika ile mazingira, wakaamua wanifungishe safari na kunisafirisha mpaka Migori mahali nimezaliwa sasa. So pale nikaanza life na nyanya pia ambao tulikuwa tunaishi naye ambaye amenilea nikianza kidato changu cha kwanza baada ya kumaliza darasa langu la nane Mombasa. So pale pia maisha hayakuwa mazuri tukiishi na nyanya, na ikafikia mahali mpaka ikafika tunaanza kulimia watu ndio ili tukule. Unaona kind of environment ambayo ni tulikuwa tunaishi hayakuwa mazingira mazuri. So katika hiyo hali nikajipata kuibia watu, saa zingine tunakodisha mpaka mapikipiki, tunaenda tunavunja maduka, M-Pesa nini na mengi ambayo yalikuwa yanafanyika. So mpaka nikamaliza kidato changu cha nne nikiwa niko pale Migori, na moja kwa moja nikarudi Mombasa, na pale ndo nikaanza maisha yangu sasa ya kama binadamu wa kawaida. So nikiwa niko pale Mombasa kaanza hustle tu hapa na pale, yani maisha ya kuhangaika. Mama naye pia akiwa anafanya biashara za hapa na pale, ndio ili sasa tule na ndio ili wale wenzangu ambao walikuwa huko nyuma waendelee na masomo yao. So hali ilienda ikawa mbaya, kazi nikipata ilikuwa inaishaisha, so ikafika mahali kazi muda fulani ikawa imeisha. Sasa nikawa niko mtaani, nikaanza kushikana na vijana pale mtaani hapa na hapa. Kumbuka ile roho nimetoka nayo ya uhalifu kule nyumbani, bado niko nayo. Kaingia sasa uhalifu kaendelea vile vile mpaka nikatengeza kikundi ambacho kwa kinaitwa Don't Take. Nilikuwa nimeandika paka kwenye mkono, nimechora paka kwenye mkono, wengi wanaijua, wengi wameisikia.
Hapa hapa Magongo Changamwe. So ikafikia mahali nikawa niko most wanted Mombasa, mpaka ilifika mahali naanza kutafutwa sasa na serikali, DCI department na mzee wa mtaa pale mtaani masungusungu. So ikanisukuma mpaka nikawa natoroka toroka, sikai sehemu moja, nimesafiri nimeenda Uganda, Tanzania, sehemu nyingi, navuka mpaka mipaka nikihofia usalama wangu. Ikafika mahali nikaanza tengeza fake guns. Yes, ikafika mahali mpaka nikawa natumia bunduki. Unaona, nilikuwa tunatumia katika hiyo hali ama hiyo tunaita sekta ya uhalifu. So ilifika mahali katika hii hali ya uhalifu nikashikana na watu ambao walikuwa wanafanya mambo ya kishirikina, cultism activities ambazo zilikuwa zinahusika na kunyofoa nyofoa sehemu za mwili za binadamu na kuuza. Yes, so mimi katika ile hali nikaona ule uhalifu ama ule uchafu ambao tulikuwa tunafanya haunisaidii. So nikaamua nifanye uhalifu ambao ni wa mara moja na ni kwa muda wa mwisho sasa. Nakumbuka tukio la mwisho kabisa nikifanya uhalifu ilikuwa na mwenzangu ambaye tulikuwa tumeenda kuchukua mwili wa mtu kwa nyumba. Tumeagizwa tuende tukachukue tufiche evidence. So sisi tulikuwa tumeitwa pale kama watu wa kwenda kuficha evidence. So sisi tulikuwa kazi yetu ni kuchukua mwili na kwenda kutupa baharini ama kuuzika sehemu. So katika hiyo hali ama huo muda, nakumbuka ilikuwa ni usiku tukitembea, tukaenda tushaelekezwa, tushapatiwa direction ya sehemu ambayo tunaenda kuchukua mwili. Kabla tufike tukapatana na watu, lakini walikuwa nyuma yetu, mimi nilikuwa mbele, mwenzangu alikuwa nyuma. Tukasikia sauti wanasema, "Simameni hapo, mkikimbia tunapiga risasi tunamaliza." Kumbe mwenzangu yuko most wanted zaidi yangu mimi huo mtaa.
Mtaa gani huo wa Magongo ama?
Nafikiri nishaisema mara nyingi, ni hapa hapa tu Bamburi, ni kitukio ambayo inajulikana sana. Wakati tukitembea nikiwa niko mbele na mimi nimejihami na bunduki, mwenzangu alikuwa na mapanga. Wakati aliposikia sauti naye pia angeweza kusubiri, ilibidi atoe mapanga ambayo alikuwa nayo hapo hapo, kwa sababu alikuwa most wanted na alikuwa target yake na serikali ilikuwa ni shoot to kill, kama vile mimi hapa seme na maafisa ambao yote ambao alikuwa kutana na mimi. Sasa mimi walikuwa hawajani recognize, alikuwa anajua kama nilikuwa yuko na mimi. So moja kwa moja kasikia risasi kwa mbali, mimi nilikuwa niko mbele, nilipata mpaka na risasi kwa mguu, kuna jeraha la risasi hapa. So katika hali mimi nika happen kukimbia, huyu mwenzangu akiwa amemaliziwa kabisa, mimi sijui, lakini kwa sababu ile milio ya risasi nilikuwa najua tayari ameshamalizwa, mimi nikawa nimekimbia.
Aliuawa mwenzako?
Aliuawa kabisa, alimalizwa. Wengi wanamjua sana, wanaitwa Dula. Ilikuwa kwa kwenye news, it was sijui 2013 sijui 2014. Yeah. So mi nikikimbia nikasema sitapoteza muda, maanake pesa tayari nilikuwa nishakabidhiwa. Mimi nikaamua tu niondoke, na hapo ndo nikakata safari yangu ya kuelekea Arusha. Arusha nikakaa nikijita mkutano. Trust me, ilinifika mpaka nikaanza kuingiwa na stress, na ni mambo ambayo ilikuwa inaanza kunihaunt sasa pia mimi, maanake wengi walikuwa wamekufa, wengi wameshikwa, wametiwa ndani, wengine hata walifanywa wazimu, maanake siku zote haramu huwa hailipi. So katika muda huo nikaa Arusha miaka 3 ikielekea 4, nikakuja nyumbani nikafanya uamuzi. Nitafuta njia nyingi sana za kujisalimisha. Nilitafuta, nilitamani hata kujisalimisha tu niseme mimi ndio ule fulani fulani na nilikuwa hivi na hivi na nimeamua kujitokeza, lakini sikupata muda huo. Sasa basi, nilipokuwa niko Mombasa nimemaliza siku 2 3 hivi, nikatamani nifikie wazazi wangu ambao pia walikuwa hatujaonana nao katika miaka 4, miaka 3.
Nikatafuta watu wakawafikia, walipowafikia nikaongea nao, kuzungumza nao, nikawaambia mimi niko sehemu fulani na najitayarisha kuja kukutana na nyinyi. Nikamwambia hata usikutana na sisi, sisi tunataka tukupeleke kwa pasta. Nikamuuliza pasta gani? Wewe utamuona tu. Nikauliza pasta gani huyu? Kaambia wewe utamuona. So mama bila kuchelewesha muda tukakutana, tukaenda moja kwa moja mpaka kanisani. Na kufika pale nilikuwa niko na wasiwasi mwingi, manake ni kanisa ambayo ilikuwa iko na kila kitu, iko live, TV ziko hapo. So nilikuwa nashangaa, nilikuwa namuuliza mama, kwa hivyo mimi nikifikiwa pia itaonyeshwa kwa TV, na what if ikionyeshwa kwa TV itakuwaje na serikali inavyonitafuta? Akaniambia usiwe na wasiwasi, huyu pasta atakusaidia, hata atakutetea kwa serikali. Sasa mimi kwa vile nilikuwa nimechoka na ile hali, nikasema ni sawa, maana mimi nimechoka, acha ni akifika akinihoji mimi nitasema kila kitu. Bahati ya Mwenyezi Mungu akahoji watu watatu wanne, sisi tukafikiwa. Kumuona naona ni mtu amevaa manguo meupe. Sasa namuuliza mama, ndio huyu ndio pastor? Na hizi nguo zake nyeupe, madera madera. Sasa mama akawa anacheka ananiambia, lakini huyu ndo, akaniambia lakini huyu ndo atakusaidia, maanake amesaidia wengi. Nikajitia moyo nikasema ni sawa, nitasema. Lakini mama pia alikuwa na ule uoga, naona kama mzazi, maanake pia alikuwa hataki hiyo aibu ya kujiweka wazi, na story ya maisha yangu vile ilikuwa very sensitive. So akaamua akafikiwa, akaanza kuzungumza. Naona anaiweka lakini kwa njia mabano mabano, anasema huyu mwanangu yuko hivi na hivi, lakini hasemi. Sasa mimi nikafikiwa, akaniambia, ndo pastor akasema mpatie huyu mic tuzungumze naye, maanake naona wewe ni kama hutaki kusema. So mimi nikaamua niseme. Nafikiri wengi waliona ushuhuda huo, wengi sana, na ni ushuhuda ambao ulishika wazazi wengi na vijana wengi kule nje. Tukiwa tuko na mama pale akitoa machozi akilia na yale ambayo yalikuwa yamefanyika. So mimi niliweka imani tu na uamuzi ambao nilifanya kwanza mimi mwenyewe wa kujisalimisha, na nikajisalimisha na nikaeleza yale ambayo yalikuwa yako moyoni na kusema ule ukweli. Nafikiri nimwaibisha shetani kupitia huo muda na kutoka huo muda mpaka the person that I am right now, ambaye anahubiri injili kwa watu kutokana na yale ambayo yalikuwa yamefanyika hapo nyuma. Na leo hii namtumikia Mwenyezi Mungu jinsi alivyoniokoa na kusudi ya kunipitisha kwenye uchafu wote. Najua alikuwa na sababu ya kunipitisha huko na kunifanya niwe mtu ambaye niko hivi sasa, ama the person that I am right now. Na kunifanya baraka kwa wengine, na kupitia historia ya maisha yangu imefanyika kuwa kitabu kwa wengine. Watu wakiisoma wanaelimika kupitia historia ya maisha yangu. Na mimi huwa sisemi wewe ukinibariki haimaanishi ni wewe mwenyewe kwa akili zako ama kwa nguvu zako. Ni Mungu amekutumia wewe kunibariki ama kunisaidia. So mimi husema Pastor Ezekiel Mungu alimtumia kunisaidia mimi. Na huyo ndio mtumishi ambaye aliokoa maisha yangu, na Mungu alimtumia kwa maisha yangu, na amenilea kiroho, na injili ambayo amekuwa akizungumzia ama kuipokeza kwa watu niliipokea. Na naamini kwa wanafunzi wote New Life, mimi nimekuwa mwanafunzi bora wa New Life, na kuipokea ile injili na kuifanya kazi, na hiyo injili watu wanaipokea huku nje ili kusaidia wengine zaidi. Naam, na hiyo ndio historia ya maisha yangu. Naam.
Tumekuona umeweza kufika pale kwa Pastor Ezekiel baada ya kuyapitia hayo yote, na wewe sasa ndo tumeona labda ndo umejua mambo mengi ama ndo umejua labda pale New Life vile kuko, ndo ndiposa tukaweza kukutafuta utuelezee historia yako na pia uweze kutuelezea mambo kuhusu pale New Life pale kwa Pastor Ezekiel, kwa sababu watu wengi wanaongea mambo labda yasipo, mambo yenye hayaeleweki. Kulikuwa na ile story ya Shakahola pia ikaweza kuzua gumzo mtandaoni ama gumzo nchini. Pastor Ezekiel uhusiano wake na Mackenzie, ya ndo tuweza kujua kwa kutoka kwako, labda unaweza kuwa labda na ufahamu wowote.
Kwanza mimi Mackenzie mimi nimekuja kumjua wakati haya mambo yakiendelea ya Kuhusu the Shakahola massacre na mambo ambayo yamekuwa yakitokea pale Shakahola na kwenye kanisa la ule Bwana Mackenzie. Mimi nikihudumu pale kwa ile kanisa ya Pastor Ezekiel, sijaimjua huyo mtumishi. Nasikia na mimi nimeanza kujua anaitwa mtumishi, hata nimesikia juzi kwa mtandao pastor akimuita mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa yuko kwenye station fulani. Mimi sijawahi kutana na yeye, na labda tuseme labda niko labda huko nyuma wakati kwenye kidunia labda alikuwepo, mimi sijui. So kwa hili jambo watu, labda nikizungumzia kwa undani zaidi, watu hawatumii hekima yao ya kiroho kuunderstand kile ambacho kinatokea pale. Ndio maana mimi na wewe tunajiuliza maswali, nafikiri ha? Kwa nini ikiwa kuna vifo pale vilitokea Shakahola, mbona Mackenzie hajahukumiwa kifo wala kifungo? Kama ni kweli anahusika, kwa nini imechukua time yeye mpaka leo? It is a spiritual issue, ni mambo ya kiroho yale, na mambo ambayo mimi nitasema kuna baadhi ya watu kwenye serikali wanahusika na vifo ambavyo ama na makaburi yale ambayo yako pale. Kwa sababu gani nasema hivi? Nafikiri ushaisikia visa vingi vya ya maiti ama baadhi ya mili ambazo zimepatikana kwenye ule msitu unaitwa msitu wa Mau ama Ngong Forest. JM Kariuki alipatikana pale kwenye ule msitu. Na nikisema hivyo namaanisha hivi, Shakahola ni mojawapo ya sehemu ambazo vitu kama hivyo vilikuwa vinafanyika. Ukipata mwili umezikwa mahali fulani, hauna mwenyewe, unaona? So nafikiri ushaisikia unapata mtu amepotezwa tu for no reason na serikali. Labda alikuwa mhalifu, labda alikuwa anahangaisha mtaa fulani, amepotezwa tu, anapelekwaga wapi? Sehemu kama hii. Na ile kanisa ya Mackenzie, hata kama kuna wanasayansi wanaweza fanya uchunguzi pale ama ile sehemu, wakifanya uchunguzi kuna hata maiti ama kuna baadhi ya mili ambazo zilizikwa pale hata kabla ya Mackenzie kuwepo pale. So najaribu kusema hivi, kuna baadhi ya watu kwenye serikali wanajua kuna mili imekuwa ikitupwa pale, na kuna mili ndio inaweza kuwa, sijui, I'm not sure, lakini iko mili ambao kuna watu ambao walikuwa wanaambiwa wafunge na huyo Bwana Mackenzie, na wanaenda mpaka wanapoteza maisha yao na kuzikwa pale, labda bila idhini ya serikali, na labda serikali wakiwa wanajua. Na kama walikuwa wanajua, labda wangetuelezea kama walikuwa wana ufahamu wa hayo ambayo yalikuwa yanatokea hapo. So ni hivi, Mackenzie hata mkimuangalia mara nyingi sana, hata akihojiwa pale, ni mtu ambaye anakaa ni kama hata hajielewi, haeleweki. Hata kwa mazungumzo yake mwenyewe, hata ni kama yale maswala ni kama yanamuumiza kichwa naye pia. Yeye pia anajiuliza maswali. Hata mke wake, hata mamake ndio ambao nilimuona akihojiwa. Mimi mwenyewe nikiangalia spiritually, kuna kitu ambacho kiko nyuma ya huyo Mackenzie. Kuna mtu alikuwa behind all this, because mimi kuna watumishi ambao wametangulia kuwa wazuri, lakini baadaye kwa kujiunga na madhabahu ambayo si mazuri, wanajipata wanaongoza washirika wao kwa njia ambayo si nzuri, na unapata wanapotoshwa. Na ndio hiyo watu wanasema kukuwa brainwashed. Mtumishi anaamka tu asubuhi, nataka leo mfunge, mkifunga mnamuona Yesu. Baada ya kufunga unapata watu wanaanza kufa. Kwa sababu gani? Kuna mtu nyuma ya madhabahu alijitokeza na kushikana na huyu mtu bila yeye mwenyewe kujua, ama labda kama yeye anajua. Watu wanafunga wanakufa. Kanisa si sehemu ya watu kufa ovyo ovyo. Na Kwa hao washirika ambao walikuwa wanapoteza maisha yao ni kwa kukosa hekima. Biblia inasema my people perish for lack of knowledge. Watu wangu wanapotea kwa kukosa hekima. Wewe mimi siwezi kusema tu, siwezi kuamka sasa niseme kwa kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu ama kwa kuwa mimi ni pastor, nikwambie wewe ufunge ndio umuone Yesu alafu wewe uniamini. Biblia imetuongoza kwa njia nyingi za kugundua huu ni mtumishi wa Mungu ama huu si mtumishi wa Mungu. Si ni kweli? Sisi Wakristo wengi ni wazembe ama sisi ni wavivu wa kusoma Biblia zetu, ndio ili tuongoze itupatie ufahamu wa kujua huu ni mtumishi wa kweli ama ni mtumishi wa uongo. Tumeona watumishi wengi wamejitokeza, Yesu wa Tongaren. Tumeona wakina Kanyari hata wakishikwa wakipelekwa nini. Na kuna watu wanawafuata tu na wanajua hawa ni watu ambao ni matapeli. Ni watu ambao wanajua wamekosa hekima ya kiungu. Mtu anajitokeza anajiita Yesu na watu wanamfuata tu. Baadaye mpaka anakuja anachangiwa, muliona akichangiwa mpaka kuna malaika pale. Sasa wewe mwenyewe hata unajiuliza kwa akili zako ni malaika gani ambao wanatembea ulimwenguni? Ni Yesu gani ambaye tena anadhibitisha yeye ni Yesu ule wa Biblia? Sawa, labda kwa anajifananisha na Yesu, lakini kuna watu ambao walikuwa wanamfuata wanakosa hekima. So watu wengi wanapotea kwa kukosa hekima ya kugundua madhabahu yako na Mungu ama hayana Mungu. Mimi nikiwa kwenye uhalifu, mamangu mzazi aliona yale madhabahu yako na Mungu ndani yake, ndiposa akakimbia pale, na leo hii nimesaidika. Leo hii maisha yangu niko huru kupitia yale madhabahu. So ni hekima ya mtu anatumia. Kwanza ndio wewe ugundue yale madhabahu ni ya kweli ama ni ya urongo. You need a spiritual wisdom. Unahitaji hekima kiroho ndio ili ugundue madhabahu ni ya kweli ama ni ya uongo. Maanake yes is true. Mimi najua nimeshaona makanisa mengi. Mchungaji amefungua kanisa kwa kitega uchumi. Ameshasoma theolojia, na wengi wao ukiwatizama ni wao ambao wamesoma theolojia because they are taking advantage, wanachukua advantage kwa sababu amesoma theolojia. Sasa yeye anaweza kumuongoza mshirika yote kwa njia yote ile vile yeye anataka, kwa sababu ako na hekima ya elimu ya Biblia. Mimi sina hekima ya theolojia, lakini kuna watu wanapokea Mungu kupitia mimi. So wengi wao wamepotea kwa kukosa hekima ya kibiblia, na ndio maana wameona yale mambo yanatokea. Na a lot of African church leaders wanapotoshwa na nchi za nje kwa kukubali misaada kutoka nje kwa wazungu. Unasikia mzungu amejitokeza kwa kanisa fulani, ameona Mungu, kama mfano Pastor Ezekiel. Ndio maana unaona Pastor Ezekiel hajihusishi na mzungu yote ule. Hajakubali sijui unapata kuna hii misaada kutoka nje, sijui kuna sponsors. Hapana. Nafikiri alielezea hata kwenye koti juzi. Yeye ni sadaka ndio inafanya kazi pale, ndio imejenga, na ndio maana naamini Mungu anamuinua kwa kiwango kikubwa kwa sababu ya kujidedicate sana kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mungu anamuinua tofauti na wachungaji wengine. Sisemi kuna wachungaji ambao hawahubiri Mwenyezi Mungu, wako wengi wanahubiri Injili na wengi wanapokea Injili kupitia wao, lakini kuna utofauti mkubwa sana na jinsi unavyomtafuta Mungu wewe kama mchungaji, ndio ili Mwenyezi Mungu akutumie kwa kiwango kikubwa sana. Unaona? So labda kwa yale mambo ambayo yalikuwa yanatokea pale, kwa mimi mtu wa kiroho ama me as a spiritual person, hayo ndio mambo ambayo nilikuja nikagundua ambayo yanafanyika. Huenda pastor hawezi sema, lakini mara nyingi anatumia hekima kuelezea. Yes.
Na labda kwa maoni yako labda Pastor Ezekiel, iliwezekanaje labda serikali kuweza kufix story yake, kumfix na Mackenzie?
Kama nimetangulia kusema, mimi sikuwahi kumjua Pastor Mackenzie ama huyo bwana Mackenzie, lakini kama alivyokuwa ameelezea pale kwa bunge la Seneti kuwa ni mchungaji ambaye alitaka tamani kumfikia ili amuuzie stesheni ile ambayo alikuwa anataka kumuuzia, lakini Alielezea kuwa hakuichukua wala hakuinunua. So labda kwa ushirikiano wake ama kumuunganisha na yeye na Bwana Mackenzie ni kwa sababu ya ushirikiano wake hapo mwanzo, na ni kitambo sana. Hata akielezea anasema ni zamani sana kwa mahusiano yake na Mackenzie kwa kupitia njia ya simu. Maanake alisema alikutana naye mara moja, na mimi nikiwa ninatumika pale katika ndani ya mwaka mmoja, na sijawahi kusikia akizungumza na watumishi kama hao, sana sana huyo tuseme tukizungumza huyo Pastor Mackenzie. So ushirikiano wake labda ni hapo mwanzo, na ni miaka ya kitambo zaidi, akitaka kununua ile station yake ambayo ilikuwa imeanguka ya nasikia ilikuwa ni Times TV sijui. Yes. So hizo ndo baadhi ambayo watu walitaka kumuunganisha na ile historia ya Shakahola na vile vifo ambavyo vilikuwa vimetokea pale. So mimi kwa muonekano wangu ni watu ambao pia naweza rudia kusema kuwa wamekosa hekima ya kuelewa yale madhabahu jinsi yanavyofanya kazi. Naam.
Kuna video hapo, kuna labda watu wapatana nao wanaweza kukashifu labda yale maongezi ya Pastor Ezekiel ama zile teachings za Pastor Ezekiel. Unapata ana kashifu, labda anaweza sema mwanamke hauna ndoa, mwanaume hauna ndoa nini. Kuna wengine anaweza enda pale, mtu anaweza enda pale na mke wake afa aanze kumwambia labda wewe na nyinyi wawili hamna ndoa, ama ndoa ya huyu ilikuwa ni ile yenye aliwacha kitambo, labda miaka zimepita 20 hivi labda. Kama wewe muumini wake ama kama wewe mtu labda unamfuatilia vizuri, unaongelea vipi kuhusu jambo hilo?
Kwanza kabisa kuna wengi hata wameshtumu yale ama ile injili ambayo inahubiriwa pale, ama wameizungumzia kwa njia ambayo si nzuri tuseme. Labda ni kwa vile ambavyo nimetangulia kusema ni kwa kukosa tu hekima. Ezekiel akizungumza na wewe ama akikushauri, hajakushauri ndio ili ufate na lazima. Sisemi namtetea, mimi simtetei, lakini akikushauri ni wewe tu, na kulingana vile Mungu amemuongoza. Sasa ni wewe hapo, uamuzi wako, na huwa anaiweka wazi, na nafikiri hakuna chochote kile ambacho huwa anazungumza na akili yake. Ikiwa kuna kitu ambacho anazungumza na akili yake, labda kiko na sijui, lakini kwa mtu ambaye anazungumza vibaya kuhusu yale mafundisho, mara nyingi yeye sidhani kama kuna kitabu kingine tofauti na Biblia akirifaa mafundisho yake mara, na huwa anaiweka live. Sidhani kama hata sahii ukiingia katika live yake huwa vitu vyake vyote anaviweka wazi, mafundisho yake anayeweka wazi. So it's upon you, ni wewe utumie hekima yako kiroho. Ikiwa utafuata ni sawa, ikiwa umeona ile injili haikuingii, achana nayo. Makanisa ni mengi, madhabahu ni mengi, wachungaji ni wengi. Tafuta wachungaji ambao wakihubiri wanaendana na vile ambavyo wewe unataka. Lakini kaa ukijua life is spiritual. Yes, life is spiritual and you need a spiritual guidance. Unahitaji mtu ambaye anakuongoza kiroho kwa mafundisho na kwa njia ya kusacrifice, kwa njia ya kumpokea Mwenyezi Mungu, ndio ili ufanikiwe katika maisha. So kwa yale mafundisho, mimi sidhani kama huwa anafundisha mafundisho ambayo hayako sawa. Maanake wengi wamempokea Mwenyezi Mungu kupitia yale mafundisho. Yes, na wengi wamezungumzia mengi kuhusu vitambaa na maji. Mi nataka nikuulize wewe swali, Mr. Van. Katika maji na Biblia na hivyo vitambaa, gani iko na nguvu kuliko zingine? Tumia hekima kunijibu.
Biblia.
Biblia, si ndio? Yes, hata mimi najua ni Biblia.
So ikiwa ni Biblia na yale maji, kwanza sasa nizungumze kuhusu maji na vitambaa. Yesu Kristo alitumia maji kumponya kipofu. Hizo ni sehemu ambazo maji imetumika kwa kutenda miujiza, kutendea watu miujiza hapo nyuma. Mavazi ya Paulo ilikuwa ni matambaa, lakini kupitia ile vazi lake kuna watu walipona. Si ni kweli? So leo hii katika hii karne Waroma walituletea inaitwaje hii rosari. Kuna Wakatoliki wanaamini rosari iko imebeba nguvu za Mwenyezi Mungu, na kupitia kwa kuivaa wanaamini Mwenyezi Mungu anaweza kutumia hiyo rosari kwa kuwatendea miujiza ama kuwazuia na mambo ya kishirikina. Si ni kweli? Kuna maji ukiingia katika Katoliki unaipata hapo nje. Kuna anointing oil. Kuna maji ile ukiingia katika Katoliki unaona inamwagia mwagia watu hivi, na kuna watu wanaiamini. So kwa nini hii injili ambayo imekuja ya maji na vitambaa watu wanaipinga? Na ikiwa Biblia ndio iko na nguvu kuliko vitu vyote hivi, Biblia sinauzwa? Mbona Biblia isipeane bure? Kwa kuwa imebeba neno la Mungu na tena ndio iko na nguvu zaidi. Tukienda kwa ule upande mwingine wa Waislamu, tuko na kanzu, tuko na Quran, tuko na walai wanavaa na ni mavazi takatifu ya Mwenyezi Mungu. Mimi naamini hivyo nikiwa niko Mkristo, si ni kweli? Na mbona zinauzwa? Mbona zisipeane bure? Kwa sababu ni mavazi ya Mwenyezi Mungu. Mbona zinauzwa? Vitambaa na maji ambazo zinauzwa shilingi 100 zikiuzwa, Ezekiel is a businessman na zinasaidia watu, my brother. Na sukumi mtu yoyote anunue, alazimishi mtu. Ni wewe kulingana na ushuhuda ambao umesikia watu wakishuhudiwa pale kupitia haya maji na vitambaa, uone kuna Mungu pale kwa yale vitambaa, na imani yako itakusukuma ndio uponywe. Hivi leo hii mimi naamini kama Mkristo naweza kuweka maji hapa nikayaombea, na ikiwa niko na shida fulani ninywe tu kwa hekima yangu ya kiroho na imani yangu iniponye, na inafanya kazi, trust me. Yes, hata chumvi pia, si ni kweli? Yes. I'm glad that unaelewa mambo ya kiroho. Yes, so mbona ile injili inapigwa vita jamani? Na utashangaa watu ambao wanapiga vita mambo ya na ile doctrine inaendelea pale. We have watumishi wa Mungu, kama tuko na mke wa TB Joshua yuko hapa Nairobi. Tuko na marehemu TB Joshua ambaye alikuwa anahubiri injili na alikuwa anafikia mpaka wazungu wa China na wengi zaidi huko nje. Si ni kweli? Angalia, alikuwa anatumia maji, alikuwa anatumia anointing oil na watu walikuwa wanainunua. Mbona mpigi vita yule? Na unapata huyu Pastor Ezekiel mara nyingi anamwakilisha TB Joshua kama one of anointed man of God katika yale madhabahu. Yes, na anamkubali kama mtumishi wa Mungu, na kuna hao watu ambao wanampiga vita yeye anawaelewa. Kuna Bishop Oyedepo wa Nigeria anamwakilisha, anamgundua kama mtumishi wa Mungu. Kuna Joshua Selman anamwakilisha, anasemaga sana kuhusu baadhi ya watumishi wa Mungu kama hao. Kuna Benny Hinn, kuna Billy Graham, watu ambao walitangulia kwa injili, marehemu hao marehemu, na anawakilisha. So kwa nini unapiga vita? Tena cha kushangaza, vita vinatokea kwa Wakristo ambao wanahubiri Mungu huyu mmoja ambao tunamwabudu. Inaleta picha mbaya kwa watu kama sisi ambao tunampokea Mungu kupitia madhabahu kama yale. Na si New Life peke yake. Mimi ninalelewa na watu wengi sana kwa kupitia njia ya Injili. Wengi sana, watumishi wengi ambao nawagundua kama watumishi wa Mungu. Hakuna siku utakuja kuamka upate Muislamu na Muislamu ama imamu na imamu ama sheikh na sheikh fulani wanatupiana mdomo ama wanapigana vita wenyewe kwa wenyewe. Ni ngumu sana. Ni ngumu, my brother.
Sisi Wakristo, na ndio maana unapata Wakristo wengi sisi sasa, hata niwekee ni sasa nisiseme Wakristo, mimi pia ni mmoja wao. Sisi sasa tunapitia shida nyingi na kukosa hekima na kuzunguka kwenye makanisa tukitafuta miujiza ya haraka. Ndio maana unapata Islamic is the most spreaded religion in the world. Kwa sababu gani? Wanahubiri amani na wako na umoja. Leo hii Mkristo ama wengi wa Wakristo unapata wengi wao wanahangaika. Na nikisema vita vya kiserikali pia kwa njia moja ama nyingine, manake mtumishi wa Mungu alikuwa anapitia vita kwa njia tatu: kihuduma, kiroho na kiserikali. Kihuduma ni wachungaji ambao wanampiga vita kwa sababu ya mali na utajiri ambao uko pale. Kiroho, kumbuka mimi ni mmoja wa watu ambao nimesaidika kupitia yale madhabahu. Shetani hawezi furahia na mema ambayo yanatendeka pale. So lazima atapokea vita. Kiserikali ni ule utajiri ambao uko pale na yale matamshi ambayo mtumishi wa Mungu amekuwa akiyatoa kuhusu serikali ambayo iko sasa. Si ni kweli? Mlimuona Aboud Rogo, nafikiri unamjua. Kifo chake kilitokana na nini? Wamekuja kugundua baadaye kuwa yule kwa ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alimtumia kufungua Waislamu na hata Wakristo na nchi yetu macho. Walimpiga vita wakammaliza. Mtu yoyote siku yoyote, hata mimi nisipokuwa makini, serikali itanikujia. Ndio maana natumiaga hekima sana, na naomba Mungu azidi kunipatia hekima kuongelesha watu. So mtu yoyote yule atakayetaka kupiga serikali vita anawekwa chini, manake serikali ni sirikali. Ukiichuna tu kidogo unafatwa, usipotumia hekima unaangushwa. Mohamed Ali alikuwa anatufichua siri sana za nchi yetu. Alifatwa, alijaribu, lakini kwa neema labda Mwenyezi Mungu akaponea. Mlimuona yule mwimbaji anaitwa King Kaka, aliimba nyimbo ya kusema wajinga nyinyi. Alifatwa, aliandamwa na serikali. Ni ukweli ama si ukweli? Yes. Jaguar wakati anaimba oh, sijui maskini atazidi kuwa maskini na nini, wakatafuta mbinu ya kumtoa kule. Siku hizi haimbi, siku hizi afungue watu macho kupitia nyimbo zake, wakamdivert. Sasa hii ni mbunge nafikiri, ni MCA sijui ni mbunge. Ehe. Serikali watafuta njia nyingi sana za kukuzima. Sasa hii hakuna jicho pevu. Tizama tu, serikali watatumia njia nyingi sana kukuzima.
Sasa tukisema sasa labda hizi vita za serikali na Pastor Ezekiel ni ile labda ameweza kuwekeza pesa mingi ama kuweza kujenga shule ama mambo mengi pale kwenye kanisa kwa muda mchache, ama shida inaweza kuwa labda ni nini?
Nafikiri ni hivyo, manake ni kwa haraka ama ni kwa anointed speed ninavyoita mimi ninavyoielewa. Kuna wachungaji ambao wanashangaa hata sana sana tuseme serikali, huu utajiri umekujaje na amejenga bila kuhusisha baadhi ya wakubwa kwenye serikali. Unaona? So unaona kuna watumishi wengine wakifanya maajabu kama hayo na kwa ujenzi, maanake kuna international school, kuna Olympic swimming pool iko pale. Hivi karibuni anatengeneza airstrip pale. Kuna international hotel ziko pale, mahoteli makubwa, na yote amemjengea Mwenyezi Mungu. Na ukiangalia si kwa jina lake, ni kwa jina ya ile kanisa. Na ukichunguza makanisa mengi wamejenga kwa majina yao wenyewe binafsi. So ina depend na jinsi unavyodedicate maisha yako sana, na ama nusu ya maisha yako kwa Mwenyezi Mungu. Jinsi yule mtumishi wa Mungu amededicate maisha yake, nusu ya maisha yake kwa Mwenyezi Mungu. Yule ni mtu ana time na chakula. Sasa hii anaweza kuamka saa 12 asubuhi mpaka jioni saa 12, saa 1 ndio anakula.
Na labda huenda yuko kwenye mfungo, ana dedicate nusu ya maisha yake kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anamuinua kwa kiwango kikubwa. Na ile kanisa utapata kuna Muislamu anaingia pale, Muhindi anaingia pale, kahaba, mchafu yoyote. Mimi nimekuwa mhalifu, nimeruhusiwa kuingia pale, wakanipokea na nilisaidika. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatumia ile madhabahu kuinua zaidi. Ndio watu wanamtangazia vita hivi sasa. Yes, na jinsi anavyotumia tithe na sadaka yake. Kibibilia tithe ni sehemu ya Mwenyezi Mungu. Lakini utapata kwenye makanisa mengine tithe inatumika kwa usherati na kulala na wanawake kwa nchi. Kesho asubuhi uko mbele ya madhabahu ati Bwana Yesu asifiwe. Na ulala na mshirika ama mtendakazi. Unatarajia Mwenyezi Mungu bado akuinue. Hii tithe inayotolewa kwenye kanisa, unataka ukunywa nao pombe na wewe ni pastor. Mungu atakutumia kwa kiwango gani wewe? Lakini yeye hana hizo starehe. Utapata hata kwa kutembea kwake utapata na security. Niliona wanahabari wanaweka huo tight security, hapana. Utampata na hata bodyguard yeye. Anaga bodyguard. Nafikiri mmeangalia hata kwenye makanisa. Hata yeye saa zingine ufukuza hata watendekazi ambao wanakaa karibu na yeye. Waondoa, tokeni hapa.
Hana bodyguard?
Hana bodyguard. Niambie ni wapi ushawahi muona bodyguard? Kama ushawahi kuona au ni watu ambao wanajitokeza tu. Niko na vijana ambao mimi wenyewe niliwakilisha na naona mara nyingi akienda crusade au vijana wanajitolea tu kama volunteer kwa kukaa karibu na yeye. I'm talking the truth, my brother. Na kulingana, yes.
Na sasa wewe labda baada ya kuingia pale, kujiingiza pale na ukaweza kuokoka, ukaweza kuwa labda mwenye ni mshirika labda hapo. Kuna mtu anaweza kuwa anajiuliza pale, baada ya wewe Stephen Odhiambo kuingia pale, uliweza labda kupewa sehemu ama kupewa kazi kuweza kutembea na kumobilize na kupreach good news of the Pastor Ezekiel, is it? Mtu kama unaweza mwambia vipi labda?
Kwa mtu mwenye
Labda watu wanaweza kuwa wanajiuliza Stephen baada ya kuingia pale aliweza kupewa, je, unaweza kuwa labda uliweza kupewa kazi ya kuweza kupreach the good news of Pastor Ezekiel ama no?
Hapana. Tuseme kwa njia moja ama pia ni kwa kusudi ya Mwenyezi Mungu. Na naamini ni kwa kusudi ya Mwenyezi Mungu mimi kuondoka pale na pia bado kuendeleza injili ambayo nilipokea kutoka pale kwa yale madhabahu. Yes. So mimi hivi sasa niko na programu yangu ni ya vijana. Nafikiri nimesema mara nyingi inaitwa Crime to Christ. Kuhimiza vijana kutoka kwenye uchafu na kufuata njia ambayo ni ya ukweli na ni ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Yes.
Wow, that's a good idea.
Kabisa. So mimi kazi yangu ni kutembea magerezani, nikialikwa kwenye makanisa, na mara nyingi kwenye ofisi yangu mimi hupokea vijana ambao wameshindwa na maisha na wanataka kumpokea Mwenyezi Mungu, iwe ni Muislamu ama iwe ni Mkristo, ili kumjua Mungu zaidi. Yes. So hiyo ndio huduma yangu hivi sasa, na kuondoka kwangu pale si kuondoka spiritually, niliondoka pale physically, but spiritually I do connect myself with that altar because ile altar ndio imenifanya nikakuwa the person that I am right now. Yes.
Labda mtu akiweza kutafuta, labda aweze kujihusisha ama kujiunga na hiyo nini yako, labda anaweza kupata vipi?
Nitapeana namba zangu tu. Namba zangu ni 0757 64 5553. Kwa mtu yote yule, iwe ni kwa usaidizi wa kiroho, iwe ni usaidizi wa kuhusu kukabiliana na maisha ya kawaida, changamoto za hapa na pale, lakini moso kuhusu vijana mara nyingi sana, hao ndio vijana ambao ninaopokea kwa uzito. Yes, manake vijana ndio nguvu kazi ya kesho ama nguvu kazi ya nchi yetu hii. So katika mitandao watanipata kwa at Steve Odhiambo 181 sana sana kwa TikTok. Kwa wale ambao labda watafuatilia historia ya maisha yangu pale TikTok, Steve Odhiambo 181 ama Odhiambo Steve 181. Yes, and Instagram Odhiambo Steve utanipata pale. Twitter Odhiambo Steve utanipata hapo, na Facebook Steve Odhiambo.
Utanipata pale, na hata pia wakigoogle pia jina langu Steve Odhiambo, PASTOR EZEKIEL'S SON, Spiritual Son, watanipata kwenye YouTube, Google pia vile vile. Yes, na naamini wote watabarikiwa jinsi tulivyobarikiwa.
Kabisa.
Naam, asante.
Amen, amen manze. Tulikuwa tunapiga story na Steve Odhiambo, kijana wa Pastor Ezekiel. And guys, let us meet in the next episode.